Unapokwenda kupewa zile dawa, ule uvuvio uliovuvia ile dawa mpaka ikakupa uponyaji, wewe unakuwa umeungamanishwa na ufalme ule. Hapo ndipo panakuwa na shida. Haleluya. Lakini ukichukua hizo hizo ukala kwa uvuvio ule ule wa Mungu, unapokea uponyaji. Na ndio tunaona sisi ni mashahidi hai. Tanzania hakuna corona. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nchi zingine ambazo hawajaweza kukubali bado wanahangaika. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka kusema nini hapa? Nazungumzia habari ya laana ambaye Nuhu alilaani mtoto wake Hamu, ambapo Mungu aliepuka kulaani mwanadamu ambaye ni muumbaji wake, kwa sababu alikuwa anaitunza ile mbegu ya uhai wake kwa umilele ndani ya mwanadamu, kwa sababu mpango wake Mungu ulikuwa mwanadamu aishi milele hapa duniani, kwa sababu Mungu akituumba ama akimuumba mwanadamu hakukuwa na kifo. Kifo kilikuja baada ya anguko. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana hiyo sasa, Hamu alipolaaniwa, familia yake sasa, wale watoto wake wakazaa, alizaa Kushi, sijui alizaa nani nani, wakazaa na wao, ule uzao ukatapakaa kule Kanaani. Na kwa sababu ilikuwa ni familia ama ni kizazi ambacho Nuhu alitoa uvuvio wa neno ama tamko la laana kwa Hamu, ikawa ardhi ametenganishwa nayo, kwa sababu Mungu akaichukua ile ardhi sasa akawakabidhi watoto wake ambao ni taifa la Israeli mpaka leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hapa ndo tumesoma tukaona hawa wana wa Israeli hawa wanaambiwa kwamba huko hao wenyeji wa hiyo nchi wametapikwa na hiyo nchi yao na ikawatoa. Mstari wa 25 ambayo tumesoma anasema, naipatiliza uovu wake juu yake na hiyo nchi yatapika wenyeji wake na kuwatoa. Kwa hiyo wale watu hawakutolewa eti na Mungu kwa sababu ni ile laana ya baba yao ndiyo ilitenda kazi. Kwa hiyo Mungu alisimama juu ya ile laana kwa ajili ya kutenda kila alichokuwa anapaswa kutenda. Inatufundisha nini kwetu? Ndio maana nilisema pale kwamba yako maneno ambayo yanatamkwa kwetu, mengine tunayapuuza, lakini kila neno lina umuhimu wa kulifuatilia katika maisha yako. Lolote analolitamka mtu kwako, liwe jema liwe baya, ni la kufuatilia. Siku hizi watu mmekuwa na tabia ya kupuuza. Mtu akwambia tu unasema achana na mimi bwana wewe, kwani nini wewe? Unafikiri yale maneno yanaweza kaondoa ama yakafuta? Maneno yako hayafuti. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu anaweza akatamka neno ambalo linakuja kukuathiri wewe, hata kama utapuuza vipi, hata kama utamwambia yule mtu kwa kumpuuzia namna gani, hata kama wewe hautajali, lakini lile neno limeshaumba. Ni kwamba neno lile, shetani huwa anatendea kazi maneno yanayotoka katika vinywa vyetu, ndipo anapoyafanyia kazi yeye sasa na kutuingiza mahali ambapo ni pabaya ama mahali pa uharibifu. Siku moja kuna dada mmoja, wakati kwa tunakaa Moshi, kuna dada mmoja alikuja na viatu, alikuwa anauza viatu. Nikapenda vile viatu, nikamwambia niuzie. Nilijaribu haraka haraka, nikamwambia nitakuletea pesa yako kesho. Nilipoingia kukaa nikajaribu vizuri, nikaangalia, nikasema mbona hivi viatu kama vile vikubwa vikubwa, nikavirudisha. Yule mama akakasirika. Nafikiri labda kwa sababu alikuwa na mteja mwingine labda alikuwa anataka mimi sijui, lakini alikasirika, akamwambia yule msichana wangu ambaye alikuwa nimemtuma, akamwambia, akatukana sana kwa sababu nilisikia, akasema sana, akasema sana, akasema na utaona. Niliipuza ile sehemu. Nilitoka kazini, maana yake mambo yalifanyikia kazini kwangu. Nilitoka kazini kwangu, sikufika nyumbani kwangu. Ile neno utaona niliishia Mawenzi hospitali. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ikanifundisha kitu kwamba mtu anaposema neno haraka sana lifute. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani unatamka kinyume na kile alichokizungumza, kwa sababu neno hilo litakapokaa likapata makao ndani yako, likamea na likaanza kuota mizizi, huwa linaanza kuumba kitu katika maisha yako, na mti ule utakuwa utaota, na mti ule utakuwa unanyeshewa maji na zile tabia za mwenendo za maisha yako. Utaenda mti ule ukikua, matokeo yake utazaa na kuzaa matunda, na matunda yake yataonekana. Ndio haya watoto hawa sasa, uzao wa Hamu unakosa makao, kwamba nchi sasa inawatapika, hawana mahali pa kukaa, ambapo mahali walikuwa wamekaa wameishi, lakini leo nchi inawakataa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 26 anasema, kwa hiyo mtazishika amri zangu na hukumu zangu, wala msifanye machukizo hayo mmojawapo, yeye aliyemzalia, wala mgeni aketie kati yenu. Hapa Mungu anawaonya akiwapa wosia taifa lake kwamba mnaenda katika hiyo nchi, wako hao watu wanakaa hapo, maisha yao na tabia zao ni mbaya, msizifuate, bali mkae Katika ile misingi ya kiungu, msiyafanye machukizo yoyote ambayo yatawaingiza nyinyi kwenye unajisi. Mstari wa 28, ili kwamba hiyo nchi isiwatapike na ninyi pia, hapo mtakapoitia unajisi kama ilivyoitapika hiyo taifa iliyotangulia mbele yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa ndio pale mahali ambapo tunasema Mungu anakuwa hana upendeleo. Ndio kile ambacho nilisema kwamba kusema kwangu kwamba nimeokoka hakunipi haki mimi ya kuishi kwenye dhambi. Hili ni taifa ambalo Mungu analiandalia kuliweka katika nchi ambayo amewapatia. Lakini hapo hapo anawaonya akiwaambia msije mkafanya kama hao wanaofanya, kwa sababu mkifanya hivyo hiyo nchi itawatapika pia nyinyi kama ilivyowatapika hao. Sasa leo hii katika wokovu tunaoishi nao, kwa sababu tunaishi maisha ya kuiga ulimwengu unavyoenenda, ambayo Biblia imetukataza kwenye Warumi sura 12 ya kwamba msiifatishe namna ya dunia hii. Tusome. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusome Warumi hiyo 12. Anasema msiifatishe namna ya dunia hii. Mstari ule wa kwanza. Tunasoma Biblia hii kila siku, lakini kuingia kwenye utendaji ndio unakuwa ngumu. Anasema, basi ndugu zangu nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Wala msiifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza Mungu. Biblia inatukataza hapa kwamba tuitoe miili yetu. Leo tunaambiwa wokovu ni wa rohoni, mwili hauokoki. Jamani, Yesu alivaa mwili kuja kuhukumu dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu watu wanaishi kwenye dhambi wakidai kwamba mwili hauokoki, roho ndio inaokoka. Sasa hii ni biashara gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inatuambia kwamba tuitoe hii miili yetu ifanyike kuwa nini? Dhabihu. Dhabihu manake nini? Dhabihu manake ni kuishi katika mapenzi yake Mungu, kufanya sawasawa na mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Huu wokovu wenu vijana mnaokwenda nao siku hizi, kwa kweli Mungu awasaidie. Kwa sababu kwa wokovu wa namna hii, nasema kama Paulo alivyosema, hatuingii mbinguni. Hatuingii. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatuingii. Kama nilivyosema, qualifications za kuingia mbinguni ni za juu sana kuliko tunavyoweza kuzifikiri. Na mtu asitudanganye ama mtu asiwadanganye. Anasema tuitoe miili yetu iwe hai na takatifu yenye kumpendeza Mungu. Hiyo ndio nini? Ndio ibada. Sikiliza nikwambie. Unafikiri kwa sababu gani leo hii mnashindwa kukaa kwenye ibada vizuri na adabu? Nikisema kukaa na adabu, yani kuachia mwili, nafsi na roho ukajiachilia kwa Mungu. Unafikiri kwa sababu gani? Watu wanakaa kwenye ibada, mnakuwa mko mwilini kabisa. Mnamtazama mhubiri, akili iko huko, yani mwili umekaa hapa, wala Francis hauko hapa. Unachowaza kwenye nafsi yako, kwenye akili yako ni chengine. Lakini utakuta mtu amekaa anamwangalia mhubiri, lakini hayupo. Hajalala, hajafunga macho, lakini hayupo. Mwili umekaa pale kama nini? Kama sanduku. Kwa nini? Kwa sababu watu hawajaitoa miili yao ikafanyika kuwa dhabihu. Nishikilize, ili mtu aweze kuingia kwenye ibada katika roho na kweli. Ibada kwa maana kwamba ya kuingia kwenye kuabudu sasa kwa kinywa, lazima mwili wako kwanza huo umeutoa kuwa dhabihu kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo ndipo tunapoweza kuingia hapo, na hiyo sasa ndio inayozungumziwa, ndio ibada. Wakati Mungu alinichukua kwenda kunifundisha kuhusu ibada, niliogopa pia, nikaingia kwenye rehema, kwa sababu niliona maigizo ambayo tunayoyafanya, nilitubu, nikamwambia Mungu turehemu. Akaniambia ukafundishe kanisa langu ibada katika roho na kweli. Na ibada hii ya katika roho na kweli, kwa sababu ibada imesimama katika maeneo mawili, katika roho na kweli. Sasa katika roho ni pale mahali ambapo mwili wako umeutoa kuwa dhabihu iliyo hai. Yaani hai maana yake ni nini? Ni ule uhai wako wa matendo yako, mwenendo wako, maneno, huo ndio uhai wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana ukifa siwezi kuongea tena. Ukifa huwezi tembea tena, si ndio? Ukifa huwezi kutenda tena. Kwa hiyo uhai wako ni pale ambapo kunena kwako sasa kutakuwa sasa umeshaitoa dhabihu kwa Bwana, na mwenendo wako na matendo yako umetoa kuwa dhabihu kwa Bwana. Pale ndipo mtu anakuwa sasa anaingia rohoni na utaweza kufanya ibada ya kweli na Mungu. Kinyume na hapo, tutabaki kanisani tukikodoa macho, tukitoka tu nje ya geti, kwanza hata huna habari ulikuwa wapi. Unajua kunaleta kukumbuka kwamba nilikuwa kanisani. Ukitoka tu kwenye geti ushasahau kwamba ulikuwa umetoka kwenye ibada. So Katika maisha yetu twapaswa kuangalia hili. Hawa wana wa Israeli ndicho walichokuwa wanaambiwa, msifuatishe mienendo yao, msifuatishe matendo yao, msifanye kama wanavyofanya, mtajinajisi. Na kanisa la Kristo leo limekuwa linaishi kwenye unajisi kwa sababu ya kuiga. Mnaoyasikia wakisema kule mtaani ndio mnayabeba mnasema. Nilitaka kutolea hiyo kama mfano ya kwamba yako mambo ambayo tunabeba alafu tunatembea nayo. Haleluya. Yale mambo yanatunajisi bila sisi kujua. Kwa sababu gani? Mwanzo, kwa mfano, kuna slang nyingi sana watu wanaongea Kizungu, Kiswahili nyingi sana, lakini hatujui chimbuko lake. Kwa mfano hata majini. Lakini hivi ni vitu ambavyo kanisa tunapaswa pia kufahamu, kwa sababu haya ndio mambo yanayotia unajisi. Ndio vitu ambavyo Mungu alikuwa akisema na wana wa Israeli, mambo ambayo tunabeba ambayo hatuyajui, tunayaingiza kwenye madhabahu ya Mungu, alafu pale kumbe mambo yale yana mikataba. Sasa tunajiingiza kwenye maagano na kuzimu bila sisi wenyewe kujua. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaitwa John, tosheka na John. Hatutafuti superstar. Superstar wetu ni Yesu. Haleluya. Ndio yeye. Sasa mimi hata mkaniita mimi ndio nani? Kwani nabadilika, sinabaki mimi huyu huyu. Haleluya. Kwa hiyo haya ni mambo yanayonajisi kanisa. Tunajinajisi kwa sababu ya kubeba vitu ambavyo hatujui mwanzo wake ni wapi. Umeona tu mtu ana watu wengi akajibebesha jina fulani, na wewe unaanza kupita kule, huelewi mtu anatembea katika mikataba gani. Mungu atusaidie kama kanisa. Haya ndio maonyo ambayo taifa la Israeli walikuwa wanaambiwa kwamba haya mambo mnawaona wakiyafanya haya, nyinyi mkaenda kuiga, yatawanajisi, na yakiwanajisi ardhi tawatapika na nyinyi. Ndio maana leo tunaona kwamba kanisa linaishi mahali ambapo ni pagumu, hata paelezeke, kwa sababu ya vitu ambavyo tumeiga duniani. Ni mavazi tumeiga, ni nini sasa sihubiri mavazi, lakini kuna vitu vingi sana hatupaswi kuvitumia sisi kama wana wa Mungu. Kuna mambo mengi sana hatupaswi kuenenda kwao sisi kama wana wa Mungu. Yaani kwa kifupi ni kwamba lazima kuonekane tofauti kati ya wana wa Mungu na wana wa ulimwengu. Kweli uongo? Lakini leo tofauti inaonekana wapi? Hakuna. Kwa nini? Kwa sababu sisi ndio tumeenda tukaiga, wala hawajaja kuiga, kwa sababu muonekano wetu sasa hivi umekuwa unatukanisha jina la Kristo, kwa sababu sisi tumeenda kuiga kwao. Wao hawajaiga kwetu, ila sisi tumeiga kwao. Na tumeiga kwao kwa sababu gani? Niseme na hili pia. Mungu alitengeneza amri zake 10, si ndio? Ambazo zinatuongoza mpaka leo hii, hazijakufa. Tuliangalia kule mwanzo, hazijafa. Maana Yesu alisema hata yodi moja ya Torati haitaondoka. Mungu alipotengeneza amri zake 10, shetani akatengeneza kwake. Nitakuja kuwafundisha moja moja. Amri 10 za Mungu tunazijua ziko kwenye Biblia, lakini za shetani hatuzijui, maana haziko hapa. Wanazo wao mara walizoziandika, lakini tumezipata. Nitakuja kuwafundisha ili muweze kuelewa kwamba kuna vitu vinafanyika hapa duniani vimetoka na uvuvio kutoka kuzimu. Kwa hiyo Mungu alipokuwa akionya taifa la Israeli, alikuwa anaonya kwa sababu anajua kabisa mnapokwenda kushikamana ama kufanya kama wanaofanya yale, ile ni chimbuko ya vitu wanavyovifanya vinatoka wapi? Kwa shetani. Wakati kuna mchungaji mmoja alikuwa, lakini sasa hivi sio, alikuwa mchungaji wa shetani, akawa anasema katika amri moja hapo za shetani, maana naye ametengeneza 10. Tutakuja kujifunza moja moja mpaka tufike tuzimalize. Akasemaje? Akasema walikuwa kwenye mkutano wao, wakaweka mikakati ya kwamba kwanza tutengeneze mazingira ya kubadilisha uzuri, tuweke ubaya uonekane uzuri machoni kwa watu. Yaani uovu uonekane ndio nzuri machoni kwa watu, na kile ambacho ni chema ama kilicho cha Mungu tukifute. Tutakifutaje? Wakaamua wakasema tutatumia media, tutatumia hizi media zote. Hizi zote zimekuja YouTube nini kila kitu. Sasa sisi ndio tunasimama tunazitumia kwa ajili ya kuhubiri Injili, lakini wao walizitengeneza kwa ajili ya kupotosha. Kwa hiyo sisi tunasimama kinyume na sisi tunahubiri Injili huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema tutatumia TV, tutatumia media, tutatumia kila kitu. Radio na kila kitu. Wahakikishe kwamba utupu wa mwanadamu unaonekana wazi kiasi ambacho mtoto anayezaliwa anakuwa akiona na anaona kwake ni sawa. Ndio maana akifika umri fulani anadai kufanya alichoona kwenye TV. Kwa nini? Kwa sababu kimehalalishwa. Na wanapofanya vile zinathibitishwa kwamba ni sheria. Ndio maana unakuta kwamba mtoto akifika sheria zinatungwa. Mtoto akifika miaka 18, mtoto yule ameshafika umri wa kutoka, anaweza akajiamulia anachotaka. Sio kwamba ni watu walifanya, ni amri mojawapo ya shetani. Na kwa nguvu ya pesa ya shetani sheria hiyo ikapitishwa. Leo huko Afrika ndio afadhali, pamoja na kwamba miaka 18 mtoto anakuwa yuko huru. Ndio maana unaona wanaandika hata sigara, mtoto akishafika miaka 18 anaweza kuvuta. Pombe, mtoto akifika miaka 18 anaruhusiwa kunywa pombe. Hiyo ni amri ya Shetani kwa ajili ya kupotosha watu. Sasa vile vitu wameviweka wazi, wamepanga wakaviweka wazi ili viwe vinaonekana. Na ndio maana nikasema kwamba na sisi tunatumia sasa media kwa ajili ya kufuta, tukitangaza. Wanapotangaza na sisi tunatangaza, wanatangaza na sisi tunatangaza, ili tuende sambamba kwa ajili ya kuliponya pia kanisa. Sasa wanapoweka vile ni ili yule mtoto anayezaliwa akue katika hayo, aishi katika hayo, na yeye akikua akizaa mtoto huyu anayekuwa katika maadili hayo atakuwa na uwezo wa kuambukiza vizazi vinne vijavyo. Sasa vizazi vinne vikishaambukizwa jambo hilo kwamba hii ni nzuri, si yule anayezaliwa anasema mbona mimi niliikuta, hii ndio desturi yetu, si ndio? Kwa nini mnasema mila na desturi mlitoa wapi? Si yuko mtu alianza kule? Kwa hiyo ni vitu kama hivyo. Kwa hiyo shetani ameweka mikakati kule nyuma kwa ajili ya kuliangusha kanisa. Na Mungu alikuwa anasema na taifa lake la Israeli kuwaponya katika haya, ambapo leo kanisa hatuponywi katika haya, lakini shetani anapita kwa kasi sana sana sana. Na leo ni mavazi tunaiga kwenye TV. Zamani kichaa ndo alikuwa anavaa nguo iliyotoboka toboka. Leo vijana mnavaa. Kweli uongo? Tena ndio unaona wewe ndio uko kwenye fashion. Sio kama shetani amegeuza watu wenye akili wakawa wenye vichaa. Wewe unavaaje nguo iliyopasuka wakati zamani ulikuwa huwezi vaa? Leo unaona ni sawa. Sasa hivi kweli ni akili za si akili imegeuzwa. Zamani ulikuwa huwezi vaa, unasema imepasuka. Leo unaona hiyo ndio nzuri, ambaye haijapasuka ndio mbaya. Jamani watu mmerogwa. Haleluya. Shetani yuko kazini, lakini watu hawajui. Lakini neema ya Mungu itutoshe. Haya ndio mambo ambayo Mungu alikuwa anasema na taifa lake. Na hivi ndio vile ambavyo visababisho vinapenya kwamba hawa walikuwa wanapewa tahadhari sije nchi ile ikawatapika. Na nchi ile ikiwatapika, basi kuirudisha mikononi mwao ni gharama. Ndio maana tunaona kabisa kwamba hata mtu kukonda, yani dakika, mimi nimeugua hapa wiki moja tu niliporudi kilo 3 zimeondoka. Ukiniuliza zimeondokaje sijui. Mpaka leo sijaweza kurudisha hata kilo 1. Wiki moja kilo 3 zimeenda. Nina wiki moja sijui na sijaweza kurudisha kilo 1. Maana yake nataka kusema nini? Nataka kusema kwamba kitu kinapoondoka kinaondoka kwa haraka, lakini kukirudisha kina gharama. Na kwa sababu watu waliookoka leo hawataki kutumia gharama, kuomba hamtaki, kufunga hamtaki, hamtaki chochote, hakuna kitu kitafanyika katika maisha yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu gani? Wakati shetani anafanya uharibifu ukaupokea ni dakika na hutajua. Lakini namna ya kuitoa hiyo inabidi ujizatiti na usimame. Na ambapo sasa kitu ambacho shetani ameliweza kanisa, ameondoa ile nguvu ya Mungu ndani ya watu. Nguvu ya maombi imeondolewa. Watu wamekaa tu, neema Mungu itutoshe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu akasema na hili taifa ambapo waweze kuwa na tahadhari ili wasije wakaingia katika matatizo. Mstari wa 30 anasema, kwa ajili ya hayo yashikeni mausia yangu, ili kwamba msifanye kabisa desturi hizi zichukizazo mojawapo zilizotangulia kufanywa mbele zenu, wala msijitie unajisi katika mambo hayo. Mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Haleluya. Mambo hayo mengi madogo madogo tutakuja kuiangalia siku ya Jumapili, ambayo juzi nilifikiri nitafika hapo sikufika, leo nafikiri nitafika hapo sikufika. Kuna mambo ambayo ni madogo madogo tutakuja kuingia ndani hapo, tujikague nafsi zetu ili tuweze kutengeneza tukae sawasawa na Mungu. Mambo haya ambayo taifa la Israeli lilionywa ili lisifanye ni mambo mengi sana, mengi ambayo tukinapoyafananisha katika maisha yetu ya wokovu ya leo, tunapaswa kubadilisha mwenendo wetu, tunapaswa kubadilisha akili zetu. Mimi jamani, mimi nasema haya kwa sababu na mimi nilifanya. Ndio maana nikasema siku zile kwamba ulihama labda hata uzinzi ufanye, hayo mambo ufanye, ulihama huko, lakini viko vitu ambavyo bado vinatukamata sisi na vinatuweka na hatia mbele za Mungu, ambavyo vinampa shetani uhalali wa kuendelea kututesa. Sasa ni mambo ambayo tunapoyafahamu, hayo ndiyo yatakayotupa sisi nafasi ya kuweza kuanza kuishi vizuri na Mungu. Na ndipo pale utakapoweza kuanza kuiona safari yako ya wokovu inaanza kwenda vizuri, kwa sababu tumekaa kwenye wokovu miaka nenda miaka rudi, tunahubiri wokovu miaka nenda miaka rudi, tunaimba ndani ya makanisa miaka nenda miaka rudi, lakini ukijichunguza maisha yako wewe, wala sijui kama unaweza ukajiona kwamba umevuka hata hatua moja tangu siku uliposema umeokoka. Tena sana sana inawezekana umezidi kurudi nyuma kuliko hata
Takatifu Mungu wetu, Mungu wa mbinguni,